Sasa hivi niko na wanangu kutokea Timamu. Mimi nikiwaga na washikaji na jinsi niko nyumbani sana yani. Naona tunazungumza yani nje kwamba tunafanya interview lakini ni familia tunaongea, au sio eh? Wanangu kutokea Timamu, yuko mkurugenzi Timoth hapa, lakini pia yuko bwana mjeshi Mgosi. Tuko pia na Mr Beneficial. Alikuwepo kama wiki mbili zilizopita kwenye Bongo.com. Movie yao inaitwa Sema Movie, unaweza ukaifuata pia ama ukaingia kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram. Kikubwa ambacho nimependa ni hicho, unajua tunaonaga kimbelembele Bollywood au Hollywood, yani movie inakuwa na ukurasa wake rasmi ambao unafanya manini, unafanya matangazo nini na nini, una sifa Timo.
Yeah.
Yeah, hatari sana.
Wadau
Ongereni. Najua bwana, haya ndio mapinduzi, sio mnaandamana kwenda kukamata CD za Wachina Kariakoo. Unajua mkiamua kufanya kazi mnafanya kazi.
Sasa madongo.
Mambo ya kwenda Kariakoo sio mambo mazuri unajua.
Sasa madongo.
Hapo si hatupo.
Hapo Idrisi sasa.
Hatari sana. Timo, Sema Movie wazo lilikuwaje? Kwa sababu ni movie fulani ambayo ya kutisha, wazungu wanaita ni horror movie ya.
Yeah. Horror movie. Mm.
Wa kutisha, wazo ambalo ni story ambazo katika sana sana zina base Ufilipino, ziko movie za aina hii. Wahindi kidogo nao wameanza kuingia kwenye horror, lakini Hollywood ndo mara pake kidogo.
Ndo nyumbani, yeah.
Wazo lilikuwa wapi?
Yeah, kwa ufupi kama unavyoona kuna mtu anaitwa James Wan. Kwa watu wanaofuatilia movie za kutisha kama Saw, kama Conjuring, kama Insidious.
Mira.
Huyo mtu anaitwa James Wan, huyu ni director mkubwa sana wa movie za kutisha. Yaani yeye akifanyaga movie za kawaida anakuwaga hayupo comfortable. Kwa mfano ame direct movie inaitwa Fast Furious namba 6 nafikiri ile si 7.
Fast Furious saba saba.
Lakini sio mara pake. Alifanya vizuri kweli kweli, lakini mwenyewe alirealize kwamba kwenye movie za kutisha ndo nyumbani kwake, na mimi akifanya hivyo ananigusa. Kwa hiyo nilivyokuwa Marekani kipindi kile nilivyokwenda, nilipata kupitia movie zake nyingi sana, akaniaddict yule jamaa. Nikawa najikuta napenda sana movie za hivyo kwa sababu zinatumia yani creativity ya akili zaidi kuliko ni kutumia sana labda waigizaji wa maarufu au nini. Unatumia akili nyingi na watu wakigundua hiyo akili iliyotumika ndo wanaipenda movie, au sio? Kwa hiyo hata movie ya Sema niliangalia sana kulingana na jamaa anavyofanya kazi, nikasema kumbe Tanzania tunaweza kufanya kitu kama hiki ya.
Okay, ndo wazo likatokea hapo.
Ndio ikaja Sema.
So story ni ya kwako wewe mwenyewe ulitunga.
Yeah, the story nilitunga mimi kwa kushirikiana na timu yangu kwa pamoja, kwa sababu wakati tunawaza sasa tunataka kufanya movie ya kutisha, tunafanya story gani? So tulikaa chini tukaangalia bajeti tulionao, tukaangalia vitu tunavyoweza kuvipata, tukaona kumbe tunaweza kufanya movie ya namna hii. Tukatunga story, mimi nilikama hapa na idea, wakaijazia wakina Bwana Mjeshi, wakina Chidi Ruba, walivyoijazia ndio ikawa sasa katika ramani nzuri, tukasema let's go, tukaenda kushoot.
Okay. Mazee, tunachambua trailer ya movie ya kutisha ya Sema kutokea Timamu. Kama bado hujaiona, unaweza ukaenda kwenye kurasa zao za Instagram ukaitazama, alafu ukaniandikia maoni yako pia na wewe kupitia 0762 812 406 ama ukaniandikia kupitia ukurasa wangu wa Instagram pale Idris Kitaa. Ama umewatumia Mjeshi pamoja na EBITOKE mule ndani, na Beneficial naye yupo mule.
Yeah. Beneficial hayupo kwenye trailer yote huwezi kumuona, but unajua kuna ile sinema mimi nilichozingatia zaidi uhusika wa mtu unaohitajika hata kama haonekani.
Hayupo, lakini sijamuona yeye. Aha.
Beneficial yumo kwenye movie lakini hawezi kumuona sura yake.
Kwenye trailer kuwepo ya.
Inawezekana ametumika kama extras au sio, lakini amehusika.
Okay.
Yeah.
Mjeshi na EBITOKE umewajenga kwa sura nyingine. Umewajenga, tumewapokea kama wachekeshaji kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Wanakuja kuingia kwenye movie ya kutisha kama hivyo. Yaani sio movie tu, lakini movie ambayo inabadilisha kabisa uhalisia wao. Ukuona kwamba unaharibu biashara kwa namna moja au nyingine?
Ya, mimi mwanzoni nilivyo wao wenyewe walikuwa wanajua kabisa kwamba kuna wakati utafika director atasema sasa tuna switch, kwa sababu nilishawaambia tangu wanajiunga na Timamu. Kwa hiyo tulianza na comedy, wakawa wanasuasua na wenyewe, lakini baadaye biashara ikachanganya, wakaikubali kutoka moyoni. Na hata kwenye kuswitch mimi sikuwa naogopa, kwa sababu kwanza hatuogopagi, yani mimi sijengagi kuogopa, najengaga kwamba chochote kipya ukikileta katika mfumo mzuri watu watakikubali tu. Sasa tukirudi katika brand zao kama comedians, wamekuwa wanafanya comedy Lakini kuwaleta kwenye serious movie ilikuwa inahitaji ugumu, yani inahitaji akili nyingi. Nakumbuka walinisumbua kidogo kipindi cha tuzo za sinema zetu hizi tuzo, walikuwa wanasema nani director, kwani usitoe movie sasa hivi tukaingia kwenye zile tuzo? Nikamwambia no, kwa nyinyi jinsi mlivyo lazima mpikwe na kitu cha tofauti sana.
Sure.
Kwa hiyo mnavokuja, kwa sababu ni kitu chenu kipya, mnataka mwaconvince watu na upande huu wa pili, hamwezi mkafanya tu chap chap haraka kuwahi labda kuingia kwenye tuzo au nini, au sio?
Ile baba anakunywa chai, wana gari, watoto wanapata shida.
Sasa hiyo itakuwa mieusho platinum.
Story inahusu nini kwa ujumla?
Ya, filamu inazungumzia mauaji ambayo yalitokea miaka miwili iliyopita, lakini mauaji haya yalikuwa na taswira tofauti kwa jamii. Watu walikuwa wanaamini aliyeua ni mama wa familia, lakini mwisho wa siku ukweli unabidi usemwe. Kwa hiyo huyu dada muhusika alicheza kama Maria ambaye ni EBITOKE, yeye alikuwa ni kama mzimu ambao ni mmoja kati ya watu waliouawa. Sasa huyu akasema lazima ukweli wananchi ama Watanzania, watu wote duniani waujue kwamba aliyeua sio mama, kuna mtu aliyeua humu ndani. And matukio yote yanaonyeshwa live sasa, ambapo Bwana Monja, Bwana Mjeshi alivyoingia mule ndani ndo anaonyeshwa.
Yeye ndo muuaji sasa.
Sasa yeye ndo anaonyeshwa ili aseme. Yeye anaonyeshwa, unaona watu wanaamini hivi, hapana sio hivyo, ilikuwa hivi. Analiona tukio, watu wanavyochinjwa, watu wanafanya nini, anaona kumbe ndo ilikuwa hivi. So inabidi yeye aseme, ndo maana movie inaitwa Sema. Yule dada anamwambia nenda kaseme ukweli.
Aha. Alright.
Yeah.
Haya, shukrani mkurugenzi. Twende kwa huyu bwana wewe. Ndugu yangu kule umecheza kama nani?
E bana, kwenye movie ya Sema nimecheza kama kijana mmoja anaitwa Monja. Ni mhuni fulani tu jamaa ambaye anategemea riziki zake kwa kupora, unajua zile kufanya vurugu vurugu mtaani na vitu kama hivyo. Yaani mhuni kiufupi. Yeah.
Kulikuwa kuna ugumu gani kwa mara ya kwanza? Tumekuzoea kama mchekeshaji, alafu director anakuambia bwana, sasa tunabadilika, hatuvunji mbavu tena, tunakwenda kutisha, tunakwenda kucheza filamu ya mauaji.
Yeah.
Ulijisikiaje? Ukuogopa kama Watanzania wanaweza, unajuaga ile maana tuna madirector wengine Instagram. Ulijisikiaje?
Eti tuna madirector wengine Instagram.
Mtu akwambia hapa isingekuwa hivi, ingekuwa hivi.
Hii ingekuwa hivi wakati mshashuti tayari. Umeona balaa. Bana, mi nafikiri mengi ameyaongea mkurugenzi, lakini kuna kujazia tu hapo. Mi ni actor, unajua comedy naweza, kuigiza serious naweza, sijui niambie nifanye nini, chochote, imradi ukiniambia bwana, hapo unachotakiwa bwana mjeshi wewe uigize. Hakuna kazi ambayo naipenda duniani maishani mwangu kama kuigiza.
Alright, kwa hiyo ilikuwa ni issue rahisi sana.
Yaani ilikuwa ni kutwin, japo ilikuwa ni rahisi kuipokea, lakini sasa mwili kukubali. Huyu jamaa mwenyewe kuna sehemu alikuwa anaondoka anatembea kila siku ananiambia hivi hapo ulikuwa unawaza nini? Yaani unajua unaondoka utakuwa uondoke utembee serious, lakini mwenyewe akikuangalia anakuambia no, rudia, umetembea kikomedy comedy. Sasa unakaa unajiuliza hii nini? Yaani tulikuwa tunapata wakati mgumu sana kwenye kuigiza. Moyoni umekubali kabisa mimi nataka nikamue serious. Lakini ndio ukiwa serious either EBITOKE acheke ama director mwenyewe acheke. Ndio kasi gani unaita comedy hapo. Kwa hiyo da, wakati mgumu tuliopitia ni kwenye kuvaa uhusika.
Okay.
Yaani kutoa mwili kuja sasa kwenye serious.
Alright.
Da, hapo ilikuwa mtihani.
Siku ile wakati mnazindua trailer yenu, wewe na Ebi mlilia. Mlilia sana.
Yeah.
Mlilia kwa ukumbini, sijui ndio ilikuwa mlikuwa mtafuta kiki labda trailer isindikizwe na hayo mambo, ama ilitoka moyoni, na kitu gani hapa kilichofanya mpaka, of course EBITOKE naye ana sababu zake binafsi, wewe kama wewe kilichokufanya utoe machozi?
Yeah, mi kwanza nikikataa swala la kikio. Jamani mimi mnanijua vizuri au sio? Mi bana hardcore mambo haya. Mambo hayo si ya nini hayo mimi sinaga, unajua. Sema lakini ile siku ukiona mwanaume analia, jua kuna jambo. Au sio bwana? Ile siku kiukweli kabisa yani nilikuta nashindwa kuzuia hisia zangu. Unajua kwa sababu kuna mtihani kidogo ulitokea, mitambo kidogo ilifeli. Unajua ile bwana MC wetu bwana Beneficial kasha upamba umma mzee unawaka, unalamba lamba lips bwana, tunakwenda kuiona trailer, alafu ile trailer na watoto na play tu kitu kimebuma. Mitambo za bwana Nikasema Mungu wangu, hivi ndio naenda kuumbuka mimi kujigamba kote huko.
Mkazi, kuna mkono wa mtu hapo.
Director kaona mwenyewe alisimama kama mshale yani huyo kaenda huko kashughulikia zina nini. Sasa furaha ndio trailer sasa ikaja, vifaa vikapatikana, trailer inakuja kuplay sasa ndo pale inakuja I say, unajua ile furaha nini, watu walipiga sana makofi. Hicho ndo kilikuwa kinaenda kuniliza kwamba sijajua kama watu watapokea. Trailer watu wamepiga makofi zaidi ya mara 3. Yaani trailer yenyewe haijaisha kutoka hapa mpaka hapa sekunde sijui ngapi makofi.
Makofi
Kutoka sekunde hii pale kwenye mziki ndo makofi. Bana. Basi yese nikajikuta tu nikasema machozi, mimi ni nani nisilie?
Ukasema yaani ukajiona Rambo mwenyewe hapo.
Bwana nikajikuta nachuruzika.
Mjeshi, sasa hivi mmekuwa kama family. Wakati unacheza ile movie, we matarajio yako unaona wapi?
Of course. Ya matarajio ya kwamba unaiona wapi filamu au sio?
Hiyo movie unaiona wapi? Yaani matarajio yako unaona wapi?
Bana kwanza
Unaona tukivuka billions of money kwenye mauzo au?
ya kwa sababu yani ukweli sisi wenyewe bana, mimi namheshimu sana director unajua. And sio yeye tu, of course timu nzima tunaheshimiana. Tunapotaka mtu anapoleta wazo la kufanya hata comedy, kwanza tunaulizana inaenda kuleta nini? Inaenda kuleta pesa ama inaenda kuleta famous, unajua? Inaenda kuleta fame. Sijui unanifahamu vizuri. Then kama inaleta fame, tunajua fame hii tutakuja kuingiza pesa. Sawa, tufanyeni. Ama kama haileti vyote tunaacha. Sijui unanifahamu vizuri. Kwa hiyo toka mwanzo nakutana na director, anajua nilikuwa na dreams za mbali sana. Na mimi nikamwambia ndugu yangu, mimi ndo kijana wako ambaye nitaileta Oscar Tanzania. Sijui unanifahamu vizuri. Kwa hiyo ukiangalia kama hivyo unaweza kuona dream ya kawaida, lakini wakati tunaishuti siku ya kwanza, tunashuti scene ya kwanza, mikiki mikiki tuliokutana nao. Yaani tumeshuti siku ya kwanza, tumeshuti scene moja tu. Lakini mikiki mikiki tuliokutana nayo, mwisho wa siku tulivyokuja kupata ile final product, director mwenyewe nikamsikia. Tulikuwa tuna msemo wetu, yaani si kila kwenye project tuna msemo. Ukisikia director anasema naam.
Unajua shughuli imeeleweka.
Basi shughuli imeeleweka shehe. Lakini ukisikia yeye mujarabu, ukisikia mujarabu unajua shughuli
Mjadala.
Bado.
imeeleweka, imeeleweka. Lakini ukisikia tu hebu turudie hapo bado. Au cut, yani ukisikia cut afu hujasikia ile mujarabu, basi mzee alipokuja kutupreview ile scene moja tu ndo tumeanza. Pale ndo nilipata mzuka nikasema kuda dadeki.
Naendelea kukamua hapo.
Kuna sehemu naenda, yani kuna sehemu mbali sana naona yani. Kwa hiyo ni movie ambayo kiukweli Watanzania mimi ninavyojua kwa kusupport vitu vizuri, wakiamua kuisupport movie ikitoka, ni movie ambayo inaenda kuvunja rekodi.
Aina. Haya, sawa. Kabla hatujarudi kwa director Beneficial, umeonekana wapi mule?
Naam.
Kwenye trailer sijakuona kweli.
Mimi kwenye trailer huwezi niona, na hata hiyo movie unatakiwa ukae kwa makini, na wewe ndio uisubiri, uwe unaangalia. Sawa bana. Ya kiujumla hii movie ni movie ambayo kiukweli kabisa tangia inafanyiwa, watu wanafanya shooting, wako location, ni movie ambayo ilikuwa kwangu mimi, I say, sijui nisemeje. Sijawa na part kubwa sana kwa sababu ya mambo yangu pia ya shule. Lakini nashukuru Mungu imefanikiwa na tumeifanyia launching ya trailer. Trailer tu imejaza watu pale. Sasa sijui hiyo wakati tuna premiere itakuwaje.
Alafu nimeona pia positive comments kutoka kwa watu wote ambao wamehudhuria pale.
Yeah.
Maana mara kwanza nilikuwa namsikiza nikiwa pili Asia pamoja na Mona pia alikuwepo.
Yeah, Nikki.
Mona na wengine kibao wamezungumzia vizuri kuhusiana na hiyo trailer.
Yeah.
Unajifunza nini katika ukuaji wa sanaa ambao unaendelea katika maisha yako?
Jambo kubwa la kwanza ni kwamba kikubwa tu tunachojifunza ni kwamba cha kwanza kuvumilia. Uvumilivu ni kitu cha msingi sana. Alafu creativity, umoja, pamoja na kuwa na malengo, ndoto, kusimamia ndoto zako. Usiyumbishwe na kitu chochote kinachokuja mbele yako. Kwa hivyo, na pia imani zetu tunazoziamini kwamba mimi kesho kutwa nitakuwa hivi, kesho kutwa nitakuwa hivi, tuendelee kuzishika. Na huyu Mungu tusimwache, tuendelee kumuomba.
Okay.
Kwa hiyo, yeah.
Haina noma. Bwana mamu anasema hilo kundi sio poa hilo. Cha msingi wa Kazebuti mtafika mbali zaidi ya hapo. Kutokea Tua Ngoma pale. Haina noma, turudi kwa mkurugenzi. Rasmi tunaipata sokoni lini? Sema.
Filamu hii mpaka ingie sokoni kuna masharti tumeyaweka, tumejiwekea wenyewe sisi pamoja na timu yetu na Mungu wetu. Tumesema kwamba filamu hii ili iweze kuingia sokoni inabidi kwanza ipate kilemba hata viwili vya kimataifa. Na kuzungumzia kilemba maana yake ni tuzo.
Amen.
Yaani filamu ili iweze kuingia mtaani watu waione, sasa lazima ishinde tuzo. Kwa hiyo tarehe hatuwezi kuitaja kwa sababu bado hatujakuwa hata nominee.
Na mwisho wa Ramadhani basi tutaanza sasa kuona kama iko nominee somewhere. Tumesha submit kwenye sehemu tofauti. So tunasubiria kuona kama itaweza kupokelewa. Ikiweza kushinda tuzo ndo tunaingiza mtaani. Isiposhinda sasa tutaendelea kuomba na tunaomba Watanzania watuombee.
Kwamba unaipeleka alafu ile kupeleka kwa vigezo vyao zifu ama wapi nini?
Yeah, kwenye festival mbalimbali.
Alright.
Na kingine hii sema hatuiwazii sana kuiweka DVD mtaani sana sana. Tulichokuwa tunataka ilete mabadiliko kwanza kwenye tasnia.
Muuze digital.
Yani tunauza digital. Kwa maana gani? Tuna plani ya kuiuza online, watu wataipata online na DVD itakuwa ni hatua ya mwisho kabisa baada ya kuwa tumerudisha hata ile heshima kwenye mauzo ya filamu zetu. Kwa sababu hata tu kuzindua trailer imeleta utofauti kwa sababu hakukuwahi kuzinduliwa trailer. Na watu wanaweza kusema labda kuna mtu mwingine alishawahi kusema
Mimi mwenyewe siku nilijua nakuja kuiona movie unajua.
exactly. Watu wakasema nyie bwana, nyie mnadharau, sijui hela mmetoa wapi, mnaenda kuwaita watu Serena waje waangalie trailer. Lakini kile tulichokifanya hey, kina msaada mkubwa kwenye tasnia. Kwa nini? Kwa sababu tunataka hizi premiere za movie, uzinduzi wa movie uwe unaheshimika sasa. Hauheshimiki mzee, umekuwa unashushiwa sana heshima na watu wengi wamechukulia ni kitu cha kawaida, unaona. Kwa hiyo bora tuwape chakula kingine kwamba jamani, uzinduzi wa watu kualikana na kuja bure kutazama ni wa trailer.
Okay.
Yeah.
Bana, kwanza nikupongeze pia, nilikuwa naambiwa hapa na Derek kwamba mmehamia ofisi mpya.
Yeah.
Wapi hiyo ofisi?
Mbezi Beach, Mbezi Beach B.
Nasikia mna bonge moja la ofisi babu.
Ofisi kubwa inatosheleza.
Timo, ila sema faida, tufungue kundi letu na sisi Derek mwana. Tuanze tucheze comedy. Tuingie.